Imani umeipata wapi? Kwa Yesu. Ukiwa mbinguni ama duniani? Kwenye show, kwenye screen, sio? Mambo ya Mungu yako huko yamepandwa. Injili iko huko kwenye show. Haiko, yani kutoka rohoni inakuja huko. Ni jambo la rohoni. Na kwa published. Inarifaa kwenye nuru. Kwa mtu akiokoka pale wanaungana nuruni. Leo akimwamini Yesu hapo nguvu zake zinavunjika hapa. Maana yake anakuwa cut off kwenye ulimwengu wa giza. Kwa injili imekuja duniani. Kwenye show. Unahubiri, unafanya hiki, anaokoka, anatubu, anabatizwa. Hey, asili yake nini? Imetoka wapi? Kwenye ulimwengu wa siri, rohoni, nuruni. Mtu akiokoka hapa maana yake ametolewa kwenye kifungo cha giza katika ulimwengu wa roho wa giza. Anahamishwa kutoka hapa gizani na kuingizwa nuruni. Spiritual. Anazaliwa mara ya pili. Hapa anaonekana mzaliwa. Nani mtu mmoja akaambia nani yule akaambia sasa inawezekana vipi mtu tena akazaliwa mara ya pili lakini tumboni kwa mama yake akarudi? Naambia sasa hapo unaongea mambo ya kibinadamu ya huko. Naongea habari ya rohoni. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu umeongea neno gumu. Inawezekana vipi kama nimekuwa mzee nikaenda kwa tumbo la mama tena nizaliwe tena? Akaambia Hiyo ni kauli nyingine kabisa. Hiyo ni ya hii kwenye show hapo mnayoonaga inayotokeaga hapa. Nazungumza leo, ukimwamini Kristo unazaliwa kutoka kisema, unahama spiritually. Huku utaonekana kama wa kawaida, mzee, kijana, sawa? Unakula nini, lakini nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili. Mbia mbona tuone badiliko lolote? Mbona uko sawa sawa tu hivyo hivyo, tunaona miguu hiyo hiyo mrefu. Unazaliwaje? Unazaliwaje? Mbona mambo ya kuna vitu vya rohoni, mtu anatoka kwenye mauti na kuingia uzimani spiritual. Jina lake nafutwa hapa naandikwa automatic. Kwa hiyo ulimwengu huu very powerful. Hapa ndo penye mahesabu. Sawa eh? Hapa ni showroom. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako duniani, Yesu ni Bwana, ni Mwokozi, na ni maana yake unarifaa moja kwa moja nuruni. Na kataa shetani na kazi zako kuanzia hapa kwa tangu kwenye vyanzo. Mimi si mtumwa wako tena tangu kwenye vyanzo. Maana nafutwa kabisa hapo, naandikwa nuruni. Niko duniani lakini ni mtoto wa Mungu. Amen, amen. Nimehama, nimepita mautini na kuingia uzimani. Hapa. Natembea nuruni mwake Yesu, natembea nuruni mwake. We, niko hapa na nuru hii ina nguvu duniani. Amen, amen. Nuru hii ina nguvu. Kwa maana ninyi pia ni nuru ya ulimwengu, na una shine, unaua kazi za giza hapa duniani. Tunawaconvert watu kutoka kwenye ulimwengu wa giza kuja kwenye ulimwengu wa nuru hapa duniani. Spiritually tuna nguvu za ajabu ambazo, hey, nini maana yake? Watu wanashangaa maajabu. Wewe ndio. Hapana, wana mazingaombo kibao hapa hapa. Ambia hapana, ya kwetu na nguvu kuliko ya kwako hapa hapa duniani. Sawa. Vile mchawi yule pale kwenye kile kijiji na Filipo alipoingia pale, ameshangaza watu kwa miujiza yake ya kichawi. Alipoingia Filipo pale ndani, naye akafanya miujiza, mji wote ukamgeukia Bwana. Hawa wanafanya manuva yao na mazingaombo yao, lakini pawepo na watu pia ambao wanachukua nuruni hapa hapa duniani kwenye hii show. Hapa ni show. Unaona vizuri? Thank you. So na huku ndiko kuushindako ulimwengu. Yaani hiyo sasa panga vita. Hakuna ushindi kama hakuna vita. Nimekwambia mwanzo, sio? Nimekuja pale, panga vita, wage wars. Plan, weka mikakati ya vita. Kanisa ni chombo cha vita every day since tangu hapo zamani. Kwa hiyo unakaeje? Wataka vita hiyo, vita hiyo hiyo tu, unashindwa kuomba. Leo nimechoka sana, naona kama hivi. Hapo imetumika silaha moja kubwa sana kutoka gizani, imetumwa pale na saga saga kiungo chako chote kisi. Kwa hiyo unapoa, unapoa, baadaye unakuwa wa kawaida, wa kawaida kabisa, dhamiri imekufa kabisa. Hata ukikosa ibada tatu niambia wewe uko poa.
Usikina hukumu ndani tena hamna. Yaani wanapo sawa tuambia nitaenda kesho kutwa. Haina shida basi. Ah, sasa umekufa watakuwa ukazikwa haraka. Usije ukanuka. Seriously. Na watu wamekufa wanaambia nenda hivyo, unaenda wapi? Usije. Where are you going? Wewe ukafuke huko kama unaweza kufuka. Dhamiri yako imekufa, huna maana kabisa. Ulikuwa mzembe siku za vita. Watu ambao wamejichokea. Wao wanaona sawa tu, tofauti yote huku kanisani kwa Mungu na duniani. Yaani wapo tu ambao bana mimi nipo tu. I say sikilizeni, hukumu ikipita. Huyo mtu yani anakuwa agent wa mamlaka ya giza. Sasa anatengeneza bomu la kuua, la kuharibu wanaozaliwa na mfano mbaya, kitu kibaya. Sikiliza watu wa Mungu, hairuhusiwi mtu asiye makini na mambo ya Mungu kuwepo nyumbani mwa Bwana. Unasikia vizuri? Unasemaje? Asiye makini na Mungu haruhusiwi kuwemo nyumbani mwa Bwana. Hukumu ya Bwana imeshaanza. Mungu hataangalia uso wa mtu wala sura ya mtu. Hukumu haitaangalia ujinga huu hapo. Nani ni nani? Watoke wapi? Jina lako nani? Kubwa ama dogo? Una sifa ama huna? Hukumu haitaangalia vigezo vyako vya ajabu ajabu. Yeyote asiye makini na mambo ya kiroho hafai, asikanyage nyumbani mwa Bwana. Mlango umefungwa kwa ajili yake, amezuiliwa asiingie. Hello. Mambo haya haieleweki sana. Kuna watu wamezoelea, yani kuna ile mtu amezoea amekuwa sugu eh? Yaani yeye nunda. Nunda kabisa, ambia mimi naelewa kila kitu, naenda nini bwana, mambo ya kiroho anajua. Aise huyo ashakufa siku nyingi. Hafai. Ni chumvi iliyoharibika. Inafanywa nini? Yesu akasema kabla ukanyagwa inatupwa. Sio hapo barabarani, sio jalalani. Wapi? Haitupi jalalani, inatupwa barabarani, watu waikanyage. Yani inapigishwa adhabu na binadamu wa kawaida. Hukumu ndogo, anapaswa kutupwa nje. Napozungumza useme pastor, unaongea nini? Naongea, I'm talking on behalf. Hello, usifanye mchezo, don't play. Don't play with this one. Hawa ni mahasimu wa kweli kweli, hawanaga urafiki, hawanaga ujamaa. Ni vita ya kweli. That's why I choose now. Nataka kuwa nuru, kaa nuru. Nataka kuwa giza, no option. Hakuna mjadala. Kwamba sasa mimi mbona napenda na huku na huku, naambia una akili, chagua eneo moja. Light or dark. Wataka kuwa nuruni au gizani? Ambia mimi naona kama napenda huku na huku, nione msaada huku na huku, huku kukifeli huku na washa upande huu. Ndio mteule amekaa hivyo huyo, kwamba ni kama huku Mungu hajajibu na kwenda hawa jamaa. Kwa hiyo nisiwe na ugomvi na wao. Maana gombana moja kwa moja nikasha moja kwa moja itakuwaje sikutaka msaada wangu? Bado mambo yako ya ukoo hamjayaacha bado. Mila zenu bado zinatolewa. Ya, ndugu sasa utawatengaje ndugu? Ndugu utawatengaje ndugu? Ndugu sasa ndugu zangu itakuwa nitamkimbilia nani? Oh. Nikipata shida je itakuwa? Kwa hiyo lazima nishirikiane nao mama fulani. Na mimi nionekane kama ni muhimu na mimi sehemu yangu imo mle ndani. Wapendwa wa sasa hivi wako na wale pale wa ajabu ajabu wale pale waliokwisha akili zao. Hukumu ikija wanatupwa nje barabarani, wameharibika, hawafai kukaa ndani, hutupwa nje, hutupwa barabarani. Kwa mtu ambaye hayuko makini na mambo ya kiroho ya nuru, mzembe mzembe. Yuda alikaa akazoelea kama Yesu, mbona kama wa kawaida tu, nikimpiga besi shida iko wapi? Mimi na shida ya hela, tupige biashara.
Yesu huyu mnamchuza tu mara moja tu. Sasa mimi nina alafu yeye unajua Yesu ana nguvu, hata nikimuuza atawashinda watu. Alijua pena, anajua anapomuona hivi. Alipiga chenga siku wale jamaa hapa akataka kumsukuma, akapiga chenga akachomoka. Hata nikimpiga bei huyu, ngoja nifanye hesabu za haraka haraka hapa. Najua huyu ana uwezo wa kutoroka, anaweza, yeye ni Mungu, anaweza tu akabadilika kawa hivi. Kwa hiyo nichukue pesa baada ya Yesu, Yesu nilifanya mchezo lakini nimekupigia faida fulani kwenye maisha. Kwa sababu nimetumia uwezo wako ulionao kupata faida at least. Wewe akafanya mzaa mzaa na maagizo na maelekezo. Matokeo yake nini? Aliishi. Baadaye likawa chungu. Baadaye akaenda kujiua. Tupwe nje kabisa. Na maana Yesu akaamba ole wake anafanya usaliti wa namna hiyo. Leo kumekuwa na usaliti wa kutosha. Watu wa muumini wa Yesu bado wanamsaliti Jesus. Tazama, inazalisha kweli kweli. Yaani sema, yule alisema ameokoka yeye, ulokole gani huo? Umeshamsaliti mbele ya jamii inayojua umeokoka. Umeshamdhalilisha na kumwaibisha. Yo people, this time around. Kaa vizuri. So, habari njema ni hii kwamba tunashinda ulimwengu. Kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Amen, amen. Ulimwengu gani huo? Ulimwengu wa siri, wa giza. Tunaposhinda mambo yake hapa duniani, maana tumeshinda ulimwengu wa giza. Sababu haya yameletwa huku kwenye show kutoka gizani. Sawa? Tunaposhinda hapa, tumeshinda hapa. Maana tumeshinda hizi bidhaa zake. Tumeshinda mipango yao. Ndio maana hii hekima ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Tuna mamlaka hapa dhidi hapa. Tuna nguvu hapa dhidi hapa. Tuna uwezo dhidi hapa. Tunapiga hapa sisi. Kwa hiyo tukaa duniani huku kazi zao zinachamka kweli kweli, zinapigwa huku sawa sawa. So mimi ni wa roho, najua vyanzo vyako wewe, najua unakotokea, unatokea hapa, najua nguvu zako, najua mimi ni wa hapa, naelewaga hapa, hapa na hapa, elewa. Hapa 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 hapa. Hapa hapa panafahamika, hapa panaeleweka hapa. Nikiwa hapa chini hapa hapa napaelewa. Weka miradi yako hapa, mimi naipiga hapa. Naivunja miradi yako sababu naelewa. Najua hila zako. Ya huu ni mpango wa adui hapa, ninaushughulikia hapa kuanzia kwenye vyanzo. Nazama rohoni huko, tunasema nazama rohoni. Narudi huko kwenye ulimwengu wa roho. Naanza kunyonga vitu ambavyo kimekufa hapa, kimekufa hapa, kimekufa hapa. Mtafunga duniani hapa, imefungwa mpaka mbinguni. Sawa. Switch off. Nafungwa nafunguliwa. Kanisa sio chombo cha mzaha mzaha na utani kikwa duniani. Kikae kwenye nafasi yake sawa sawa ili kifanye kazi ya sawa. Kiendeshe kazi sawa. Hatuwezi kukaa hivyo. Nusu nusu nini sasa? Tuendeshe vitu katika uhalali na katika uhakika na katika haki. Jamani, amen. Sasa tumekaa tumechanganya masomo hapa, tumechanganya mada hapa, unataka kushinda? Tunaishia tu wachovu wachovu. Wachovu sana, wana sura hata inayoeleweka kwamba anatokea wapi. Mbona mnakauka sana? Mbona mnaisha? Wapendwa vipi nyinyi? Mbona kama vile mambo yanakuwa mabaya? Na kesi nyingi, migogoro mingi, matatizo kibao. Ni vita tu za kiroho. Kwa hiyo unashindwa au? Wewe ni mjinga sana. Una akili za mambo ya huku, si ndio? Maandiko yanasema nini? Mungu toka mbinguni anachungulia huku duniani aone kama kuna mtu mwenye akili. Eh? Kutoka mbinguni Mungu anachungulia duniani aone kama yuko mtu mwenye akili. Sasa wote wapumbavu wajinga wanaambia watakula ujinga wao.